Kazi hii kubwa inayofanywa na Daktari Samia ya kuleta maji kwenye vijiji vyetu ni namna halisi ya utendaji kazi ambao aliahidi na uliahidiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hajali kwenye kijiji kuna watu wangapi. Wako watu 2000, wako watu 10,000, wako watu 200,000, ili mradi kuna tatizo la maji, maana yake anapeleka maji hata kama kuna mwananchi mmoja kwenye hilo eneo. Kwa sababu ukipiga mahesabu hapo ukatafuta kwenye kijiji, mwenyekiti mstaafu unajua, mheshimiwa diwani unajua, hapa sio utafutaji wa kura, hapa ni utoaji wa huduma na kutimiza maandiko matakatifu, yawe ni ya Biblia au ya Qur'ani, ya kwamba maji ndio uhai wenyewe. Ndio maana sisi Wakristo tuna andiko tunaolijua kabisa. Yesu alienda kwenye kisima akamkuta yule mama akiwa anachota maji, akamuomba akamwambia, wewe nitakupaje maji? Akamwambia, laiti ungelijua mimi hapa nilipo, ungeniomba mimi nikakupa maji ambao usingepata kiu. Kwa hiyo rais wetu si tu kwamba anapambania kuhakikisha wananchi wake wanapata maji, lakini pia anatekeleza maandiko matakatifu ya kuhakikisha kwamba kila mwenye uhai apate maji salama na safi kwa ajili ya maendeleo na maisha yake. Jambo la tatu ni kumpongeza waziri wetu. Mradi huu ni wa visima 900 katika nchi nzima, na mitambo iliyonunuliwa hapa ni ya fedha nyingi. Nilikuwa namuuliza mtu mmoja, mtambo kama huu ni shilingi ngapi? Akaniambia hata mimi mwenyewe mkuu nachanganyikiwa, nabonyeza tu hapa lakini sijui. Na kitendo cha kununua mtambo kama huu, lengo lake kubwa si tu kwamba utaishia kwenye vijiji na visima 30 katika mkoa. Maana yake wakimaliza mtambo si ni wa kwetu? Si ni mali ya serikali? Si Daktari Samia kanunua hii mitambo? Maana yake utaendelea kufata kila palipo na mahitaji ya maji, mtambo utawekwa na kuchimba visima hivyo vya maji. Kwa hiyo kwa namna hiyo tukubaliane ya kwamba hatuna budi zaidi ya kumwombea rais wetu, hatuna budi zaidi ya kuwaombea wasaidizi wake ili waendelee kufanya kazi iliyo njema kwa maendeleo ya taifa letu na kutuondolea kero na shida tulizo nazo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa diwani wa inaitwa Loksali na kijiji cha Tukusi, mradi huu leo tumeona watafunga mabomba, wananchi wataanza kupata nini? Maji. Ombi langu kwenu ni kulinda hii miundombinu. Itakuwa jambo la aibu sana baada ya muda tukute kuna mashimo, kuna mawe, kuna mchanga umejazwa kwenye kisima kama hiki. Itakuwa jambo lisilofaa sana. Lakini kwa mamlaka ya maji ni waombe, kama mnaweza mkatengeneza, mkaextend, mkaweka sehemu kwa ajili ya kunywesha mifugo iliyoko kwenye kijiji chetu, ili wananchi wa kijiji hiki pia wafugaji nao wapate manufaa ya maji ya Daktari Samia Suluhu Hassan.